Karibu tena ndugu mtazamaji wa First TV TZ. Niliyoko mbele yako kwa mara nyingine ni Sheikh Ali Abdalla Kambangwa, mtabiri wako, ambayo kila mara niko mbele yako kuletea utabiri wa mechi zinazoendelea katika nchi yetu. Nikukumbushe kwamba ili kupata vipindi vyetu kila mara, subscribe katika channel yako pendwa ya First TV TZ ili uwe wa kwanza kila wakati kupata vipindi vyetu vya utabiri. Hiki ni kipindi chako pendwa, kipindi cha michezo ambacho kinachorushwa kila wakati kupitia First TV TZ, na si kwa lolote ni kuletea utabiri wa michezo, nani atakayeshinda, mechi itakuwa namna gani. Hii ndio sababu kila wakati unaniona niko mbele yako kukuletea taarifa kamili na dondoo ambazo zinaweza zikatokea katika mechi zinazoendelea kila mara katika nchi yetu. Ndugu yangu mtazamaji, leo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam saa 10 kuna mechi ambayo itakacheza kati ya timu ya Taifa Star ya Tanzania na timu ya taifa ya Congo ambayo inaitwa DRC Congo. Nikukumbushe ndugu mtazamaji kwamba utabiri wetu au tathmini yetu inajikita sana katika kuangalia nyota ili tuweze kujua bahati ya timu zetu katika mechi ya leo, na ndio hivyo tunavyofanya kila wakati, tunaangalia nyota za timu ili tuweze kujua nani atakuwa na bahati katika siku ya leo. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, bila kupoteza muda nikupeleke moja kwa moja, lakini usisahau kusubscribe na kulike na comment na kushare kwa wenzako ili uweze kupata hivi vipindi kila mara. Hiki ni kipindi cha kupendwa cha michezo. Kwa hiyo tunachokiona leo ndugu yangu mtazamaji, timu ya Taifa Star ambayo ni timu ya Tanzania inaingia uwanjani imeelekeana na nyota ya Jauzaa. Nyota Jauzaa inaitwa kwa Kiswahili nyota ya mapacha. Nyota hii kwa kawaida huwa inamilikiwa na kaukabu inayoitwa Atwaridi. Na hii timu ya taifa ya kutoka Kongo inaingia uwanjani ikiwa imeelekeana na nyota ya Mizani. Nyota ya Mizani, ndugu yangu mtazamaji, kwa Kiswahili inaitwa hivyo hivyo nyota ya Mizani, nayo inamilikiwa na kaukabu ya Zuhura. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba kuna nyota ya Jauzaa ambayo ni nyota ya mapacha, nyota ya tatu ambayo asili yake ni upepo, lakini pia kuna nyota ya Mizani ambayo nyota ya saba ambayo na yenyewe asili yake ni upepo. Kwa hiyo leo wanakutana watu timu zote mbili, zote zikiwa zina anasiri ya nyota ya upepo, yani asili yake ni upepo, lakini zinatofautiana katika wale watawala wake. Kwa hiyo ikiwa namna hii kitu kinaweza kikatokea, tunasema kwamba chochote kinaweza kikatokea, hasa kwa timu ya Tanzania. Naona kwamba inaweza ikajitahidi kucheza, lakini wakati mwingine inaweza ikawa inapoteza mwelekeo. Hawa timu ya kutoka Kongo inaonekana wanajiamini na wanaweza kufanya jambo wakaweza kupata ushindi. Lakini tunataka kusema ndugu yangu mtazamaji, kama Kongo watakosa ushindi au watakosa goli kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kitakuwa ni kizuri sana kwa timu ya taifa ya Tanzania, kwani wanaweza wakapata goli na wakawa ni washindi katika mechi ya leo. Kwa hiyo tunaipa asilimia 52 timu ya Tanzania na tunaipa asilimia 48 timu ya Kongo katika mechi ya leo. Inawezekana Tanzania wakatoka kidedea, wakatoka na furaha katika mechi ya leo. Ndugu yangu mtazamaji, nisisahau kukueleza kwamba pamoja na yote, huu ni utabiri unatokana na bahati za nyota za timu zetu, lakini utabiri huu unaweza ukabadilika wakati wote kutokana na jitihada za timu, lakini kutokana pia na jitihada za kamati za ufundi. Mwisho kabisa, ndugu mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa watu wengine ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyote vinavyokuja katika kipindi chako cha michezo. Asante sana kwa kunisikiliza. Hii ni First TV TZ.